Uhali gani mtazamaji wa Global TV, na hii ni historia ya Dr. Reginald Abraham Mengi aliyezaliwa wilaya Machame mkoani Kilimanjaro mwaka 1944 katika familia yenye watoto saba, yeye akiwa ni watano katika familia hiyo ambayo ilikuwa ni ya kipato cha chini. Wakati akisoma alikuwa akienda shuleni bila viatu kutokana na hali ya umaskini iliyokuwa katika familia yake, ambapo yeye na wazazi wake walikuwa wakiishi nyumba moja na wanyama, nikizungumzia mbuzi pamoja na ng'ombe. Dr. Mengi alikuwa na tabia nzuri kipindi cha ujana wake, hakuwahi kuhusishwa na kesi au matukio mabaya shuleni au mtaani, maana wazazi wake walimlea kwenye maadili ya dini. Kwa hiyo ilimsaidia kuwa na tabia njema mbele ya jamii. Alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya Moshi Secondary au zamani ikiitwa Old Moshi. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, alipata ufadhili yani sponsorship kwenda nchini Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Mnamo mwaka 1971 alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama PricewaterhouseCoopers. Baada ya kufanya kazi muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman and partner, mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake ya IPP Limited. Wakati akianzisha IPP ilikuwa ni kampuni ndogo ambayo alianza kwa kutengeneza kalamu za wino, lakini iliendelea kupanuka na kwa sasa ni kati ya makampuni makubwa hapa Afrika Mashariki ikiwa inatengeneza bidhaa mbalimbali. Dr. Mengi alikuwa kati ya wafanyabiashara maarufu hapa Tanzania na Afrika Mashariki, ambapo umaarufu wake unatokana na juhudi zake za kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii, hasa kusaidia wasiojiweza wakiwemo yatima, walemavu, wajane na watu wa kipato cha chini. Mzee Mengi alishawahi kuwa mwenyekiti wa shirikisho la wamiliki wa viwanda Tanzania, mwenyekiti wa IPP Gold Inc na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini MOAT. Mpaka anafariki dunia alikuwa ni mwenyekiti mtendaji na mmiliki wa IPP Limited na mwenyekiti wa Handeni Gold Inc na anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 560 ambazo ni sawa na trilioni 1.3 pesa taslim za Kitanzania, kwa mujibu wa jarada la Forbes la mwaka 2014 ambalo linamtaja kuwa tajiri namba 45 miongoni mwa matajiri barani Afrika. Kupitia kampuni yake IPP Media Group aliweza kuanzisha na kumiliki vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo kituo cha televisheni cha ITV, EATV na Capital TV. Na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1, Capital Radio na East Africa Radio. Aidha, Dr. Reginald Mengi alimiliki magazeti kadhaa yakiwemo Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times na Sunday Observer. Vile vile anamiliki viwanda kadhaa vinavyozalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania vikiwemo vya maji ya Kilimanjaro, vinywaji vya Coca-Cola, Fanta na tangawizi. Mzee Mengi atakumbukwa sana na Watanzania wote kwa ujumla, hususan walemavu ambao kila mwaka aliwafanyia tafrija na kula nao chakula cha pamoja, vijana wa rika mbalimbali ambao aliwaanzishia na kutoa tuzo ya ubunifu wa wazo la biashara, wadau wa soka ambapo hadi anafariki alikuwa ni mlezi wa timu ya Serengeti Boys. Tuzo alizowahi kupewa enzi za uhai wake zilikuwa pamoja na Business Leader of the Year Award, International Order of the Lions Award alizozipata mwaka 2014, lakini vile vile Martin Luther King Drum Major for Justice Awards na nyingine nyingi. Dr. Reginald Mengi amefariki na ameacha mke na watoto wanne ambao ni Regina Mengi, Abdel Mengi aliozaa na marehemu mkewe Mercy alifariki Oktoba 31 mwaka 2018. Lakini vile vile ana watoto wengine wa mkewe wa sasa aendaye kwa jina la Jacqueline Mengi ambao ni mapacha waendao kwa jina la Jaden na Ryan. Na hiyo ndiyo historia fupi ya mzee Reginald Abraham Mengi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Naitwa Judith Mwale kutoka Global TV. Ili kuweza kuendelea kupata updates ya nini kinajiri kwenye msiba wa Mengi, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.